Nikisikia mtu yoyote anamfananisha Diamond na mwanamuziki yoyote nchini, namchapa makofi. Wallahi wabillahi. Nikisikia mwanamuziki yoyote nchini anajifanyia comparison na Diamond, nitamchapa makofi. Nitamfikia kwa namna yoyote ile. Awe na mabodyguard asiwe na mabodyguard, nitamfikia nimchape makofi. Imagine wakati Diamond yuko Tarime analipwa zaidi ya milioni 800 kwenye show ya Tarime.
Imefika 800.
Zaidi ya milioni 800. Imagine kuna mtu huku anaimarisha mahusiano yake. Yaani yeye Diamond anapiga show Tarime milioni 800 nchini. Kuna mtu anamwagilia penzi lake.
Sasa maisha sana tofautiana Pimbi.
Haimbi muziki. Maisha tofautiana, ndo hapo sasa mjue kwamba Diamond na hao watu wengine msifananishe. Wakati huo huo Diamond yuko Tarime anatoa burudani kwa watu wa Tarime. Anafikisha subscribers milioni 10. Hiyo ni rekodi ya Afrika. Nikisema rekodi ya Afrika, maana yake kuna magiant hapo unawajumlisha. Unajumlisha Burna Boy, unajumlisha Wizkid, unajumlisha sijui nani, Koffi Olomide, Fally Ipupa. My friend, leta magiant wote unaojua wewe Afrika. Diamond is number one. Sio rahisi kama unavyoweza kufikiria.